Kwa hiyo mwanamke anasema kama ni sehemu ambayo husika, mimi niko tayari, atanipa dhahabu, atanipa pesa, atantunza kila kitu, kwa sababu na uhakika kwa sehemu husika sijafanya kitu, niko mzima bomba. Vijana anasema. Lakini kwa upande mwingine huko ndo sifai, ndo ninachosikitika wakati wa kutaka kumpatia kizazi, nitakapokuja kuwa mjamzito, vipi nitaweza kuhimili habari ya kizazi? Hali hiyo, maafa hayo. Usije ukaringia ukasema nina wari 10, lakini kumbe una matatizo mara milioni 10. Naweza ukasema nina wari 10, ishakuwa haijambo sasa, nina wari 10, nitaanza kuozesha mmoja baada ya mmoja, kumbe hawa washaoza kabla hujawaozesha wewe. Hili ni tatizo kwa sababu ya marafiki wabaya. Tunasema bado tutafute rafiki wazuri, na hili litakuwa ni jambo ambalo linatukubalika na ni ibada. Na kama hukutafuta rafiki mzuri, basi rafiki mbaya anakuja. Na kama huna rafiki wewe, rafiki yako shetani, rafiki yako nafsi yako, huenda ikakupelekea kwenye matamanio. Kwani mwanadamu anapokufa tu atakuwa na marafiki watatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rafiki wa kwanza hatotoka hata kwenye kizingiti.